Tuliishia kwanza katika maswali ya kwamba ni lazima kumpima dada, tutaonekana manyanyapaa, kwa nini umpime, utamfukuza na vitu kama hivyo.
Mm.
Labda leo tuje kwa mshauri hapa, mambo ya msingi ya kushauri family na dada kwa ujumla wake.
Okay, asante. Kwa jana tuliongelea vitu vingi.
Mm.
Tulianzia nyuma kidogo, tulianzia kuhusu upimaji, tukaenda kuhusu matumizi ya dawa na tukaja kuhusu mwishoni tulikuwa tunaongea kuhusu unyanyapaa.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo kuhusu unyanyapaa tulikuwa tumeongea, tulikuwa tumeanza tu kuongea.
Yeah.
Na moja kati ya vitu ambavyo tunakumbuka tulikuwa tunajadili nje ya kipindi ilikuwa ni kwani unyanyapaa umeathiri, unawaathiri akina dada kiasi gani.
Ndio.
Sisi tunajua watu wote huku majumbani kila wakati tulisema kwamba mtu anataka kumpima dada au kusudi amfukuze, na matokeo yake imesababisha watu wakina dada wakiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi hawasemi wenyewe, wanabaki na hiyo siri wao wenyewe.
Mm. Mm. Ananyamaza, anahofia labda nikisema.
Kwa sababu anahofia kwamba akisema atafukuzwa na atafukuzwa kazi, na unajua mtu amekuja mjini kusudi kufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo kuna changamoto mbili kubwa ambazo zinatokea hapa katikati. Changamoto kubwa ya kwanza, kwa mfano fikiria kama kuhusu dada ambaye alikuwa anajua kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, amekuja kwako labda ana dawa, nishasikia kina mama mara nyingi anasema nimemshika na makopo ya dawa.
Mm.
Sasa sijui kwa nini unakuwa unasema nimemshika. Kwa nini umshike nayo? Kwa sababu kuwa na dawa sio
Ni kama alikuwa na magendo.
Mm.
kuwa na dawa sio kosa, ni sawa kwamba mtu anatumia dawa, unasikia nimemshika na makopo ya dawa.
Mm.
Kwa hiyo hii imeleta athari kubwa mbili. Athari kubwa ya kwanza ni kwamba mtu akiwa mtu, kwa sababu kwenye huu muktadha tunaongelea kuhusu dada, kwa dada akiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi akija nyumbani kwenu hasemi kwa sababu anajua akisema ninyi mtamfukuza kazi au ninyi mtaanza kumnyanyapaa.
Ndio.
Na wakati mwingine unyanyapaa unajua una sura nyingi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa napenda kuvisema, unyanyapaa una sura nyingi kiasi gani. Kwa mfano kama kutungiwa majina.
Mm.
Jana nakumbuka tulikuwa tunasema hapo watu wengine wanasema muathirika, muathirika, nikasema hii kusema nayo sio sawa.
Eh. Kuna wengine chikona. Mm.
Kusingiziwa, unajua atasema atamwambukiza mtoto wangu, atafanya hivi. Kuna vitu vingi wanasingizia. Kunyoshewa vidole, unamuona yule, unamuona yule. Hizo ndio sura za unyanyapaa. Wakati mwingine kinaonekana kama kitu cha kawaida, lakini ni baadhi ya sura za unyanyapaa. Kutaniwa, kudhihakiwa, kubandikwa alama. Unakumbuka hata zamani kuna shule fulani walikuwa wanaweka alama kwamba watoto wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi tutawajuaje kwamba tutajua hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa wakati mwingine kuwekwa alama, kuhukumu, kuonea aibu. Unajua mtu akiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi anakuwa tu mtu, lakini watu wengine wanasema huyu tumfanyie hivi, huyu tumfanyie hivi, lakini utafikiri kwamba huyu mtu anaumwa, huyu mtu anapaswa kusaidiwa, huyu mtu ana, lakini sio hivi vyote, ni wakati mwingine vinaita sura ya unyanyapaa. Kwa hiyo kuna vitu kama kusengenywa, kutelekezwa, kudhaniwa, kuhisiwa, kukataliwa, na wewe baadaye unaanza kujitenga au kutenga watu. Unakumbuka basi hivi vyombo vitakuwa vya fulani, hivi vyombo vitakuwa vya fulani, hivi jiko vitakuwa vya kina fulani, hivi vitu haviruhusiwi kutumiwa pamoja.
Mm.
Hizo zote hizo ni sura za unyanyapaa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nimesema, kwa mtu akija hawezi kutuambia kama yeye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu akituambia sisi tutaanza kumfanyia unyanyapaa.
Anaogopa.
Hiyo ni sura ya kwanza. Sura nyingine ya pili ambayo mimi naona kama ndio sura mbaya zaidi. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa anatumia dawa, akija kwenu akianza kufanya kazi anaamua kuacha kutumia dawa, kwa sababu msimu kwa sababu tumemshika na dawa kwanza.
Mm.
Kutafikiri kushikwa na dawa ni jambo baya, lakini dawa ni kitu kizuri mtu kwamba anacho na anatumia. Kwa hiyo watu wanaacha kutumia dawa. Na tunajua kwamba mtu akiacha kutumia dawa kwanza ana nafasi kubwa mwenyewe akaanza kuumwa, kupata magonjwa nyemelezi kila wakati. Nakumbuka jana tulikuwa tunaongeaongea hapa, mtu akasema alimkuta dada alikuwa anaumwa, amepata vidonda, amefanya nini. Lakini kama ungekuwa anaweza kutumia dawa, mtu angekuwa na uhuru wa kufanya wa kuendelea kutumia dawa na kuendelea kujikinga, hivyo mambo yote hayo yasingetokea. Na kwa sababu kina dada wanashindwa kuendelea kutumia dawa, wanakuwa kwenye nafasi kubwa zaidi hata kuweza wakati mwingine kuambukiza watu wengine. Nilisema jana hapa kwamba wakati mtu anatumia dawa inapunguza uwezo wa kuambukiza watu wengine pia. Lakini kwa sababu sisi nyumbani tunafanya watu tunawanyanyapaa, tunafanya watu washindwe kutumia dawa, maana yake uwezo wa kuambukiza watu wengine unaongezeka.
Ndio.
Na tuliongea kidogo hapa jana, changamoto huwezi kujua atakayeambukizwa mtu mwingine atakuwa ni nani. Tunakumbuka tulikuwa tunasema kuna nyumba walienda kupima wakuta baba na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mtoto mmoja wa kiume na maambukizi ya virusi vya ukimwi na dada, na mama alikuwa hana.
Mm. Mm. Mama ana.
Kwa wakati mwingine ungesema kwamba kama yule dada angekuwa amepewa nafasi nzuri, ameenda kwenye matibabu, yuko anatumia dawa, labda vitu vyote vingine haviwezi visingekuwa vimetokea kabla.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba ule unyanyapaa ambao tunakuwa tunauleta, ule unakuwa na vitu vingi vingine, unakuwa na vitu vingi vingine vibaya. Lakini labda Tunaweza kuangalia pia tukaangalia kwa nini sasa watu wanafanya unyanyapaa. Nadhani hivyo ni vitu vizuri vya kuangalia pia.
Haya, tutakuja kwa nini watu wanafanya unyanyapaa.
Watu wanawanyanyapaa. Unyanyapaa.
Uhondo.
Kwa nini watu wanafanya unyanyapaa? Huu ni unyanyapaa kwa yoyote, lakini kubwa tunamwongelea dada ambaye tunaishi naye pale ndani, ambaye tumeamua kumpa majukumu, tunaishi naye, lakini tukishajua tu
Tayari kajikwaa
amesema hapo kwamba nimemfumania, amefumania
Fumania na dawa.
nimemfumania na dawa.
na dawa
Na kikopo cha dawa.
Na kikopo cha dawa.
Inakuwa kesi.
Yaani watu wanaona kama vile ile ni madawa ya kulevya, ni kesi.
Inakuwa ni kesi.
Ukishika nazo ni kesi moja kubwa sana.
Na dada kubaki hapo itategemea. Tuendelee. Kwa nini wananyanyapaa?
Kwanza ngoja hii kitu ni cha muhimu sana ukisema pia. Watu wanawake ikiwa ni pamoja na kina dada huwa wana nafasi kubwa sana ya kufanyiwa unyanyapaa.
Ndio.
Kwa kawaida mwanaume akiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, nafasi ya kufanyiwa unyanyapaa sio kubwa sana kama ambavyo mwanamke au akina dada ambao wanakutana na maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaweza kunyanyapaliwa.
Okay.
Ndio.
Ni kwa sababu wakati mwingine hiyo ni hadithi ya mamlaka, kwamba kwa sababu mwanaume ana mamlaka, ana nguvu kidogo, kwa hiyo huwezi kumtenga, huwezi kumnyanyasa, huwezi kumkosesha hela, hela zenyewe si za kwake, anatafuta yeye mwenyewe.
Anajua kutafuta hela na hela.
Kwa hiyo kwamba atapata shida kubwa haitokei mara nyingi au haitokei kiurahisi kama ambavyo kwa wanawake imekuwa ikitokea mara nyingi. Kwa hiyo fikiria kwamba wanawake wenyewe wana nafasi kubwa kufanyia unyanyapaa. Hata tuje tufikirie kuhusu dada wa nyumbani, dada wa kazi, msichana mdogo ambaye labda iko mara nyingi ni chini ya miaka 24, yupo nyumbani, yeye ana nafasi mbaya sana, ana nafasi kubwa sana ya kufanyiwa unyanyapaa na kufanyiwa vitu vingi vibaya ambavyo vinatokana na hali yake. Tukisema tunataka tuangalie kwa nini watu hufanyiwa au hufanya unyanyapaa. Kabla hatujafika huko mbali, kuna kitu kimoja napenda nikiseme hapa vizuri.
Ndio.
Unyanyapaa uko aina tatu. Uko aina tatu. Aina ya kwanza ni mtu kujinyanyapaa yeye mwenyewe, unyanyapaa wa mtu binafsi.
Yaani hiyo baina yako wewe mwenyewe kama wewe.
Wewe mwenyewe unajinyanyapaa, unajikataa, unasema sasa mimi nishapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa ndo basi tena.
Kujikataa au kikambeza watu au kwa sababu mna mimi tayari ninaumwa.
Kwa sababu mimi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. So wewe mwenyewe unaanza, wewe mwenyewe unakuwa unajinyanyapaa. Na huo ni unyanyapaa mbaya kuliko unyanyapaa mwingi mwingine. Kama sisi hapa ndani tutakuwa tunakumbuka, au watu wengine wasikilizaji watakuwa wanakumbuka pia. Ukiwa na mtu wako au rafiki yako ambaye anasema kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi na hana noma kwamba yeye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, hauna hata unachoweza kumfanya. Utamfanya nini kama yeye anasema mwenyewe?
Kama mwenyewe anasema mwenyewe amekubali hali yake mwenyewe.
Anakwambia bwana, mimi nimeenda kupima iko 1 2 3, nimekutana na 1 2 3. Hata ukitaka kumtenga hutaweza kumtenga vizuri kwa sababu yeye wala yeye anajikubali na haoni kama ni tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya unyanyapaa, na huu ni unyanyapaa mbaya zaidi. Na ndio maana wakati mwingine mtu akipima kutana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wataalamu wanachukua muda mrefu sana kumshauri kusudi kwanza angalau yeye ajikubali, kwa sababu akijikubali hata ana shida kuwaambia watu wengine na kuwaambia watu wengine, kwa sababu watu wengi wengine hata hawaelewi vizuri. Kwa wakati mtu mwenyewe mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anaweza kusema, anaweza kuwasaidia watu wengi kuelewa na kumkubali pia, wakati mwingine na kumpa support. Aina ya pia unyanyapaa ni unyanyapaa wa hisia. Kwa hiyo wa kihisia, kwa hiyo unaweza kusema hivi wananionaje? Yaani unafikiria kwamba ni wewe, lakini wewe unawaza kuhusu watu wengine.
Bado ni wewe mwenyewe.
Yaani wewe hujiwazii kuhusu wewe, mimi nitafanyaje?
Nitafanyaje au nitaishije?
Maisha yatakuwaje? Hata vitu ambavyo wewe kwa mfano mimi nikija mimi naweza kusema tu neno la kawaida, lakini ukasema au kwa sababu mimi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, au kwa sababu imetokea hivi na hivi na hivi na hivi. Na hiyo ni unyanyapaa nyingine, aina nyingine ya unyanyapaa, na ni kitu kibaya pia. Ni kitu kibaya, kibaya sana, kwa sababu wewe unakuwa unahisi, ndio unakuta muda mwingine umemfanyia mtu kitu cha kawaida, lakini kesi yake inakuwa kubwa. Kumbe wewe hukufanya kwa sababu yana maambukizi ya virusi vya ukimwi, ulifanya tu kwa sababu ungefanya. Lakini mtu kwa sababu yeye ana hisia za kutengwa, lakini wakati mwingine hizi hisia zimesababishwa na sisi watu wengine, zimesababishwa na watu wengine ambao wanamzunguka mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu amekuwa akimfanyia tabia nyingi za ajabu ajabu. Kwa hiyo kila mara anahisi kama hizi tabia zinahusiana na hali yangu ya kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio.
Aina ya tatu ni unyanyapaa ambao unafanywa na watu wengine, ambao wanafanya kwenda kwa mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndio huu ambao tunasema wanafanya majumbani na watu wengine. Kwa hiyo wewe unakaa na dada unamwambia, unamtengea vyombo. Unakaa na dada humruhusu, hutaki kwanza unakumpima kwa lazima. Unajua kumpima kwa lazima ni kwa sababu ya hofu, ya uoga, unaamua kwamba twende tukampime kwa lazima. Kwa hiyo kwa unyanyapaa una hizo sura tatu kubwa na za muhimu ambazo ni muhimu tukazijua. Kwa nini sasa watu wanafanya unyanyapaa? Kuna sababu nyingi sana na nataka kusema na nzuri, lakini watu wengi wana sababu kwa nini wanafanya unyanyapaa. Lakini toka zamani kwenye historia watu wamekuwa na hofu ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Watu wote wamekuwa na hofu ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hata ni bahati mbaya tu watu hawachukui hatua za nzuri na muhimu za kujikinga, lakini siku zote Watu wamekuwa na hofu ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio. Virusi vya ukimwi.
Na hiyo ndio sababu ya kwanza kwa nini watu wanawanyanyapaa watu wengine, ile hofu ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na kitu kingine ambacho kimechangia ni watu kutokuwa na taarifa sahihi, kutokuwa na maarifa ya kutosha. Kwa mfano, kwa sababu yafikiria, kwani dada ikiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi wewe utapataje? Kwa sababu si dada tu yuko nyumbani anafanya kazi zake, anaishi maisha yake hapa nyumbani kila siku, wewe atakuambukizaje virusi vya ukimwi?
Labda wanadhana ile kusema kwamba anatupikia.
Wengi wanaogopaga kama kuna watoto, kwa sababu kulishawahi kutokeaga hadithi kadha wa kadha nyuma kwamba sometimes dada iliwahi kutokea aliwaambukiza watoto kwa makusudi, yani kama kisasi. Sijui umenielewa. Ehe, kuna visa kama hivyo viliwahi kutokea miaka ya nyuma. Kwa hiyo ikishasimuliwa inaleta hofu, wazazi wanawaza, oho, nampima dadangu leo leo, ukute na mimi huku nyumbani anafanya hivyo kwa watoto wangu.
Kwa hiyo hizo ziko nyingi na zipo hadithi nyingi sana ambazo nasema hivyo, hadithi za zamani kidogo. Na nyingine ni za ukweli, nyingine sio za ukweli, nyingine ni za hofu. Unajua hofu ipo kubwa sana. Wakati mwingine utashangaa labda hata mama naye hakuwa amepima mambo, amepima kama ana virusi vya ukimwi au hana, akaenda akampima dada, baadaye zikaja story nyingi sana nyingine.
Labda mimi nirudi kidogo hapo. Maambukizi ni njia ile ile ya kujamiana, ama unaweza kumwambukiza mtu kwa njia nyingine? Kwa sababu kama hawa watoto mtu ana hofu ataambukizwa. Najiuliza hapa, ni njia ile ile ya kujamiana, na hawa watoto wanaambukizwaje katika hali ya kawaida?
Si damu.
Ni damu. Kuna
Tutaendelea hapo.
Uhondo.
Sawa, Mama Faimu Wakawe, tunashukuru uwepo wako leo kwenye Uhondo. Rahma Juma upo Buza, unasema jogoo ya leo umenena, umenena kweli. Leo kuna mdau wetu kazaliwa, birthday yake leo, Mama Karen wa Kigamboni.
Nani huyo? Ah, happy birthday, birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Asante.
Mama Karen, naomba basi kidogo angalau keki keki.
Keki tuletee kesho bwana, tunakwenda mbwe.
Ha, sasa si nyinyi ndio mnatakiwa mumpelekee birthday girl cake. Yaani nyinyi mnaomba vitu ambavyo
Ah, yeye atuite sisi ya show love na sisi.
Yeye atuletee sisi tukate keki na yeye.
hamjavipeleka. Kwendeni zenu huko. Anastasia wa Dodoma, tunatambua uwepo wako hapo Uhondoni. PK Master wa Popo Bawa, Fikiri Peter au Baba Rahma wa Yombo,
Kwali mboa.
Vipi ndio ashajibu?
John Kunambi wa Sinza. Haya, kwa sasa wanatosha. Adija Kibwana wa Mabibo pia tupo naye.
Safi Adija.
Ehe.
Mama hawa Kachiki wa Mkulanga kule Sheria Njano naye yuko na sisi Uondoni.
Good good.
Lakini dada yetu Mwadawa naye kutoka pale Ilala pale. Yeye naye yuko pia Uondoni, anasema mpaka 9 kamili za alasiri ataposema kwamba na sisi bye bye. Yupo na sisi.
Sawa, toka Mkuranga, lakini sisi tuko hapa tunaendelea na mazungumzo yetu na Mr. Benedicto Luvanda, meneja wa kituo cha taarifa, elimu na ushauri kuhusu VVU na ukimwi, lakini kwa njia ya tunapiga simu, tunakuta watu mbalimbali pale wanajibu maswali yetu na kutuelekeza mambo hayo.
Simu.
Ila sasa tunaendelea na mazungumzo yetu. Tuliishia ambapo Sebwe uliuliza swali
Ndio.
Ya, niliuliza swali kwamba ni njia ile ile inayofahamika kwamba ndo maambukizi yanapatikana ama kuna njia nyingine, maana tumepata taarifa anaweza akamwambukiza mtoto kwenye nyumba zetu hizi.
ambayo dada anaweza kumwambukiza au njia zipi zinaweza kuchukua zinasababisha yeye aonekane kama anaweza kuambukiza watoto.
Mtu kupata maambukizi. Ya.
Maana wengi hofu yao si watoto.
Watu wengi hofu yao
Si akaniambukizia watoto wangu.
ni watoto. Ni kweli kama ambavyo mmesema. Kitu kimoja ambacho ningependa tukikumbuke sana siku zote, kiwango kikubwa sana cha maambukizi ya virusi vya ukimwi hutokea kwa njia ya ngono. Zaidi ya 95%, sikumbuki ni asilimia ngapi kwa hakika, lakini zaidi ya 90%. Kwa hiyo maambukizi mengi ya virusi vya ukimwi yanatokea kwa njia ya ngono. Kwa hiyo hii ya kwamba kina dada wanaambukiza watoto sijui nini na nini na nini na nini na nini, hata sio kitu, yani hata sio, huwa wanasema kitakwimu sio kitu ambacho, sio tatizo ambalo linapaswa kujadiliwa au kuongelewa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tukumbuke kuna watoto wana nafasi kubwa sana ya kuambukizwa virusi vya ukimwi kutoka kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kama tu mama hatapima virusi vya ukimwi na hataenda hospitali kupatiwa matibabu na kuanza dawa wakati akiwa mjamzito. Ndio maana tunafahamu kwamba kuna hizo program za kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mama ana nafasi kubwa kama hatakuwa makini, kama yeye hatapima, kama ataogopa unyanyapaa kuliko ilivyo kwa dada. Dada wa nyumbani, dada ana nafasi ndogo sana. Yaani kwa maisha ya kila siku, kwa kazi za kila siku za dada, nafasi ya kumwambukiza mtoto ni haipo.
Ndio.
Sio, hata sitaki kusema ni ndogo.
Lakini kuna magonjwa yale nyemelezi, kuna magonjwa yale nyemelezi kwa dada ambaye amepata maambukizi ya HIV.
Naam. Naam. Aha.
Magonjwa haya nyemelezi, mfano mwingine anaweza kawa labda na TB, labda magonjwa mengine kwa mfano. Haya je, hayawezi kumuathiri mtoto ambaye anamlea?
Sijui ukisema magonjwa nyemelezi kuna unataka kumaanisha nini, lakini kama mtu
Labda upele, upele vipele.
nataka kusema kitu kimoja hapa. Kama mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anatumia dawa, tunasema moja kati ya kazi ni kupunguza makali ya virusi, zinazo dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Kwa kama mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi anatumia dawa, nafasi ya kupata hayo magonjwa ambayo kwenye huu muktadha tunaita magonjwa nyemelezi ni watu wapo wazima wa afya. Unajua na hiyo ni sababu kwa nini unyanyapaa unatokea. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tuna hofu ambavyo sio vya ukweli. Kwa sababu pengine hata hapa ndani kwenye kati yetu sisi kuna mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini huwezi kumuona, huwezi kujua kwa sababu labda yupo vizuri, anatumia dawa. Kwa hiyo na hiyo tunasema mtu anaweza kufika tu kote huko. Mtu anaweza kufika kote huko kama tu kuna unyanyapaa. Ndio maana jambo kubwa ambalo ni muhimu kulijadiliana hapa na tukajadiliana hapa na kina mama wanaosikiliza wakaamua kwamba mimi sitafanya tena hili jambo, ni kuacha unyanyapaa. Tukiacha unyanyapaa hakuna kitu kitaenda vibaya. Na ni kwa sababu pia kwa sababu ya unyanyapaa hata pengine muda mwingine watu wengine wameweza kuambukiza watu wengine kwa sababu ya unyanyapaa. Kwa sababu mtu tumesema ni jambo baya kumlazimisha mtu kwenda kupima, lakini mtu anaweza kuwa huru kukuambia wewe kuhusu hali yake kama atajua wewe sio mnyanyapaa. Ndio maana dada akifika nyumbani anakaa hakuambii mapema, sababu anataka kuangalie kwanza wewe mtazamo wako ukoje. Akiona uko vizuri, na ujue mtazamo tunapima kwa story ambazo tunaongea nazo. Mimi nakaa na wewe kila siku, tunaongea na wewe kila siku, naweza nikapima hapa nishakuwa na amani na huyu mtu, naweza kumwambia kuhusu hali yangu. Kwanza hata akiwa anapiga story anasema kwamba anaonekana ni mtu mzuri. Kwa hiyo tunaweza tu kuendelea kuongea kuhusu.
Tunamalizaje?
Mimi ujumbe mkubwa na muhimu
Ujumbe
Ndio.
nimesema kuhusu unyanyapaa, na ningependa tuache unyanyapaa. Hamna kuambukizana virusi vya ukimwi, sio kitu rahisi kama ambavyo akina mama na sisi huko nyumbani ambavyo tumechukulia kila siku.
Wanadhani.
Tukiacha unyanyapaa, kuambukizana virusi vya ukimwi itakuwa haiwezekani.
Na unyanyapaa ndio ule unavyosema kumtengea mtu vigilasi zake.
Unamtenga,
Unaona unahisi kwamba hata wengine wanatenga hadi vyumba vya kulala.
kumtenga kwenye vyumba.
Dada.
Sasa mtu anasema mbona nikumua mimi sana, mbona nifanya mimi yaani, kumbe mtu yote anaweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo usimtenge mtu kwa sababu mtu yote anaweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na sio kutoka kwa dada. Kama mtu unaishi, unafanya ngono, unashiriki kwenye haya mambo, kila mtu anakuwa kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, hasa kwa sababu watu wengine hawatumii kinga. Kwa hiyo cha muhimu pia ni kuendelea kutumia kinga wakati wote, kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi bila kuwatenga wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Huo ndio ujumbe wangu wa muhimu wa leo.
Okay. Haya basi, kina dada, tumesikia
Uhondo.
muda ambao tunasema ni Funguka na Halotel, na tuna mgeni
Ya.
Tuna mgeni kutokea Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Hakim Nyangarika.
Naam.
Karibu sana, na yeye yupo ofisini pale katika msaada wa kisheria.
Ofisini.
Hii tunaelekea fainali ya Boss Mama tarehe 18 mwezi wa 9 pale viwanja vya Posta Jumamosi hii.
Jumamosi hii.
Tunajaribu pamoja na kwamba kuna wadada watashinda pishi nini nini. Kampeni yetu ina mambo mengi ambayo inaangalia mustakabali mzima wa familia, dada mwenyewe, bosi mwenyewe na ndio maana hapa tumekuja kwenye swala la kisheria kwa sababu tumeona yapo matukio mengi yamekuwa yanatokea manyumbani.
True. Yeah. Na familia kwa ujumla. Sheria. Yeah.
Labda sasa mwenyewe ambaye yuko jikoni anaweza akatupa tathmini, akatupa historia na mambo mengi ambayo ameandaa leo kwa ajili ya Super Dada na Boss Mama. Karibu.
Asante sana. Nimefurahi kuwa hapa.
Ndio.
Kimsingi nimefurahi pia kuona hii kampeni ya Boss Mama na Super
Dada.
Ndio.
Dada. Kwa jicho la kisheria hii kampeni ama hii shughuli ambayo mmeamua kuianzisha ina uzito wake. Na uzito wake tukiangalia kwa maslahi mapana kabisa ya mwajiri na mwajiriwa.
Ndio.
Naomba niseme tu bosi baba kwa upande wa kisheria tunaweza tukasema ni kama mwajiri.
Na yeye yumo.
Naam, na super dada yeye ni kama mwajiriwa.
Mwajiriwa.
Sasa sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumekuwa tukifanya shughuli zetu nyingi za kuhakikisha tunaelimisha jamii katika masuala mazima ya kisheria, lakini pamoja na kuhakikisha haki zinafuatwa za kibinadamu na utawala bora. Mambo ni mengi leo tutazungumza kidogo, lakini kikubwa ambacho Tunachokiona katika shughuli hii, kwanza tutakuwepo katika mahitimisho.
Ah, safi.
Wow.
Asante. Asante.
Naam. Ya, tutakuwepo katika maadhimisho ya siku hiyo pale viwanja vya Posta tarehe 18.
Ndio.
Na sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tuna vision yetu ambayo mara nyingi inasema kutamalaki jamii yenye haki na usawa.
Ndio, tamaraki hiyo.
Naam.
Sasa jamii ndio hawa hawa ambao naomba tusiwaite sana dada wa kazi, kwa sababu kada hii pia wapo wanaume ambao wanafanya shughuli hizi, lakini kimsingi tunaomba tuwatambue kama wasaidizi wa shughuli za nyumbani.
Mashamba boy.
Ndio jina ambalo linapendezea.
Naam.
Na super dada.
Si ndio maana tumeita super dada.
Naam.
Yaani yeye mwisho hii
Kwa sababu manyumbani dada huwa anaitwa dada, dada, dada.
Super dada.
Sawa sawa. Lakini kiujumla shughuli zao ni kutufanyia shughuli ambazo zinatusaidia kipindi sisi
Kwa hiyo ni wasaidizi
Wa shughuli nyumbani.
za shughuli nyumbani.
wa shughuli za nyumbani.
Naam. Kwa hiyo pamoja na kuwepo kwetu katika hitimisho ya hiyo siku, tutakuwa tunatoa huduma za msaada wa kisheria, kwa maana kwamba kwa mtu yoyote sasa, si lazima awe ni yule ambaye amedhamiriwa, mtu yoyote ambaye atafika katika viwanja, tutakuwepo kutoa huduma za msaada wa kisheria. Ninaposema huduma za msaada wa kisheria ni nini? Maana yake tutakuwa na mawakili na jopo la mawakili, ambapo tutakuwa tumetenga banda letu pale, ambapo tutakuwa kuna usiri kidogo baina ya wakili na yule ambaye atatufuata ana jambo lake pale.
Naam. Ana jambo lake.
Kwa hiyo atakuwa anatueleza kwa usiri na sisi tutaweza kumshauri, tutaweza kuongea naye. Kama swala hilo litahitaji kwenda mahakamani, basi tutachukua taarifa zake za msingi kwa ajili ya kumpa msaada.
Msaada wa kisheria.
Naam, naam.
Jamani mje
Ya, lakini na mimi nimependa uwepo wa hawa mabwana.
Jumamosi.
Kuna wadada huko wengine pengine wanatafuta msaada wa kisheria.
Msaada sheria.
Masuper dada nao itawasaidia. Lakini pia mabosi mama pia wanatamani kuendelea kuishi na hawa watu, lakini wanakutana na vikwazo vingi. Matokeo yake anaogopa kuonekana kwamba yule ananyanyasa wadada, yule pengine hapa pata wafaa zaidi kwenye hili dawati la watu wa sheria.
Kabisa. Maswali yao yatajibiwa na ushauri watapewa.
Yeah. Yeah.
Ehe.
Na tutajua mikakati mingi. Haki za super dada. Tunaona vizuri, maana watu wengine wanaishi kama ulivyosema huko majumbani, hawajui haki zao ziko vipi.
Sawa.
Labda kabuguziwa au labda kaendewa kinyume, unaona vizuri, afanye nini, achukue hatua zipi.
Ashinda kusema.
Kwa sikio watasemewa pale na wajue kwamba pia wana nafasi kubwa tu na sheria bado inawalinda na inawathamini.
Sawa. Ehe.
Kwa hiyo basi pamoja na hayo, kwa kuwepo kuonyesha kwamba kutakuwa na ushiriki wetu katika viwanja vya Posta, ningependa tuongelee mambo machache kidogo kuhusu hawa tunaita wasaidizi wetu wa shughuli za kinyumbani. Hawa watu tusiwachukulie kama ni watu fulani ambao ni wa hali ya chini sana kiasi cha kumweka kama sio mfanyakazi mwingine. Tumeona baadhi ya jamii inakuwa inawanyanyapaa. Unakuta mama anapika chakula lakini dada atakula chakula tofauti na anamtenga
Makoko.
Mashavu ya samaki, wengine wanalishaga kufanya kazi mashavu ya samaki, yeye mwenyewe na wanaye anakula samaki.
fulani hivi. Naam.
Minofu.
Na dada huyo huyo ambaye anamtenga ndio ambaye yeye akienda kazini anamwacha na mtoto nyumbani.
Anabaki na nyumba.
Kwa hiyo
Hivi sijui ni huwa ni akili, si matope hayo.
Yaani dada anakula mapanki, wewe unakula minofu.
Yaani unajua kuna akili
Roho mbaya.
yaani mtu ambaye unamnyanyapaa ndio unamwachia mtoto. Yaani hivyo sijui mtu unakuwa unawaza nini.
Uhondo.
Tunakuja kuchezesha draw.
Ya.
Ehe.
Mshindo milionea.
Mshindi milionea, lakini pia tuko na mgeni wetu ambaye tumeshakubaliana tunaendelea pia na kesho.
Ya.
Ehe, maana mambo haya ni mazito.
Mambo sheria hii bwana ina vitu vingi kwenye maeneo ya kazi hapa.
Hapa ndo penyewe pa sasa, hapa mambo ya kazi.
Maana hata mimi pia unaweza kushangaa kumbe na haki zangu hapo lakini sizijui. Au sivyo ndugu yangu?
Ni kweli kabisa.
Ehe. Hii ni kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC jamani, na watakuwepo tarehe 18, watakuwa na banda lao. Una jambo lolote la kisheria linakusumbua, njoo, watakusikiliza, watakushauri na kuona ni jinsi gani wanaweza kukupa msaada wa kisheria. Na hapa tuko na Hakimu Nyangarika. Mambo ni mengi, ila tunataka ku-highlight yale ambayo kesho tutayadadavua zaidi.
kikubwa pia ambacho ningetamani tungeendelea nacho ama vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa katika kuhakikisha kisheria hawa watu tunaoishi nao pia wanakuwa katika sehemu nzuri ni pamoja na kitu vinaitwa vigezo ama employment standards.
Vigezo vya kuajiri.
Yeah, vigezo, ukiachana tu na vigezo, lakini pia zile tunasema Employment standards ni kama tunasema viwango vya kazi.
Mm.
Viwango vya kazi, ya viwango vya ajira.
Ya ajira.
Ili tuseme inaitwa ajira lazima iwe na viwango vyake vya ajira.
Mm.
Sasa katika mikataba mingi ya kimataifa ambayo Tanzania sisi ni nchi wanachama, lakini pia za kikanda, lakini ukiangalia pia katika katiba yetu pia imetambua kwamba kila mtu ana haki ya kufanya kazi na kupata ujira kwa stahiki kwa kazi anayoifanya.
Mwanachama.
Mm.
Lakini sasa ukija kuangalia hizi vinaitwa viwango vya kazi vipo zaidi ya 10.
Mm.
Lakini kwa kuvitaja tu katika kazi yoyote lazima kuwe kuna haki ya kupewa mkataba.
Alafu hatuna mikataba na wadada, tunaenda enda tu.
Sasa tujiulize kule majumbani kwetu tunapotoka, je, huyu dada tuna aina gani naye ya mkataba?
Mm.
Mkataba si lazima wa maandishi, lakini mkataba pia unaweza kuwa wa mdomo wa kuongea.
Mm. Zama hizi mwenzangu, maandishi muhimu.
Lakini wa mdomo ni ngumu kidogo kuthibitisha pindi ambapo mtashindwa kufikia mwafaka.
Mm. Ndio, ndio.
Yaani mmeshindwa kuelewana, basi ule mkataba ule wa mdomo kidogo kuthibitisha inakuwa ni changamoto. Lakini pia katika hivyo vigezo kuna masaa ya muda wa kazi. Hao wadada ambao tunawaacha nyumbani wanafanya kazi kwa muda gani?
Mm. Masaa 24.
Nani wa kwanza kuamka nyumbani?
Na wa mwisho
Yeye.
Nani wa mwisho kulala?
ala saa 8.
Dada anaamka wa kwanza anakutana na vibwengo asubuhi, anatoka kuanga vibwengo. Wanga wote wanatoka kuanga, dada anakutana nao kwanza yeye.
Kwa hiyo ukisema standard ya ajira ina maana dada naye afanye kazi masaa yake 9 ama masaa 8.
Sababu ni ajira.
Mm.
Lakini huyu mpaka Jumapili yuko pale.
Sawa. Vipi mmefanikiwa au bado mnacheza?
Ndio tunachezesha hapa.
Aha, okay. Lingine boss?
Na kingine pamoja na hiyo haki ya ujira ya mshahara, Saa nyingine unakuta wengine hawalipwi au ukafanya makosa unaamua tu kumkata bila kumuelezea na kukubaliana, kwa sababu kwenye kukatana hizo changamoto ambazo zimetokea lazima muelewane, mkubaliane kwamba tunaenda sasa kupunguza kiasi fulani kwenye ujira wako.
Mm. Unamkata. Mm. Mm. Okay.
Lakini pia ni mazingira ya kazi yenye usalama. Saa nyingine kuna mazingira ni magumu sana ambayo hawa wasaidizi wetu wanayapitia katika kutekeleza majukumu yao.
Mm. Mm. Yanavunja haki zao, utu wao.
Naam. Kwa mfano unaweza ukakuta mahala anapoishi yeye ni tofauti kidogo.
Mm.
Au pia saa nyingine wazazi wa ile familia wanamchukulia ni mtu aina gani.
Muda, time is going.
Naam.
Ya, tayari tumekwisha chezesha draw.
Ngoja, boss, kesho tutaendelea.
Naam.
Mambo ya hapa ni mazito kidogo na yanahitaji
Sawa. Ni mengi.
Ya.
explanation.
Yes.
Mm.